Waliponambia twende nyumbani kwa baba,
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
nilishangilia waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilirukaruka waliponambia twende kwake Masia.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nyumbani kwa baba kuna uponyaji na amani moyoni mwa wateule.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilishangilia waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Twende, twende sote, twende kwake Masia, twende vijana, twende wamama, twende wazee, twende, twende, twende sote.
Nyumbani kwa baba. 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 Nyumbani kwa baba.
Nilipata raha waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Viwete wanaponywa, viziwi wasikia, nyumbani mwake Jehova.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Wanaompenda anawainua, nyumbani mwake kuna kuinuliwa.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Kuna kubarikiwa, kuna kupendwa, kuna uhuru nyumbani mwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Ninajisikia kufika huko kwake, miguuni pake, kwake Yehova.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Ninayo raha nikiingia pale nyuani mwake Jehova Baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Twende, twende sote, kamsujudu, tukamuinue, tukambariki, Twende, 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 twende kwake, kwake Masia, Twende, twende kwa baba, Vijana twendeni, wadada twendeni, wazee twendeni, watu wote twende, twende.
Nyumbani kwa baba. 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 Kwa baba. Nyumbani kwa baba. Nyumbani kwa baba. Nyumbani kwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa baba.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nilipojisomea kwenye kitabu nikaelewa kunayo manufaa.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Waliolemewa na mizigo nasema twende mkapumzishwe.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Nyumbani kuna amani, nyumbani kuna furaha.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Wote wajao kwake Yesu anawapatia pumziko.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Vipofu wanaona, viziwi wasikia.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Atawakomboa wote wajao, atawainua wote wajao.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba.
Twende nyumbani mwa Bwana, twende sote tukamuinue, Twende, twende twende, twende, twende sote nyumbani mwa baba, Twende, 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 twende nyumbani mwake, Twende, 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 twende tukamuinue, Twende,
Nyumbani kwa baba. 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 Nyumbani kwa baba.
twende, twende,
Nyumbani kwa baba.
Alicherera nende mikanda lindenge kamalaka lichana yalai ulileha bimalimali ulileha ke musibala ulileha kumunyakhano ulileha balosi basambwe ulileha bimalimali ulileha ke musibala ulileha kumunyakhano ulileha balosi basambwe.
Ndugu zangu, kwa habari na nyakati hamna haja niwaandikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, kwa nafasi hii hana haja awaandikie wala hana haja awaambie. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mnajua ya kwamba mwanadamu anapozaliwa anafanya nini? Anakufa. Tena hana haja awaandikie. Wakati unasema leo ni salama, uharibifu unafanya nini? Unafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone ya kwamba siku ya leo marehemu aliweza kuishi katika ulimwengu huu miaka ambaye Mungu amempatia, na siku yake ikafika na ameitikia mwito wa mbinguni. Hatuna haja tena waandike ya kwamba leo marehemu atakufa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie ya kwamba hii ni harusi yake ya marehemu. Hii ni harusi yake ya mwisho. Unapoharibu harusi yake ya mwisho, basi ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na maandiko matakatifu ni wewe mwenyewe. Tunafanya kazi kulingana na vile marehemu alikuwa mpole, kwa vile marehemu alikuwa mnyenyekevu, kwa vile marehemu alikuwa mtu mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi hata kanisa tunafurahi kwa sababu hatujui wewe utakuwa wapi, wewe utasimama katika lango gani, vitendo vyako vitakuwa vitendo vya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kusifu Mungu, tunaweza kuinua jina la Yesu ndani juu yetu, lakini ndani mwako kabisa kabisa wewe si wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si wa Yesu. Sekali kario baliyo balala baloma bali ba Yesu, ba Yesu, maze bali ba Yesu ta, lakini ba Yesu bakhola bariena babonekha. Omwami Yesu afume sana. Wahubiri wanapiga tabu kwa ajili ya kondoo za Mungu, wanapiga vita kwa ajili ya kondoo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ya kwamba msifadhaike katika mioyo yenu, mwamini Mungu, amini na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Yesu anaenda kuandaa nafasi yake.
Matendo yake itamfuata. Wacha ibada yake ikuwe ya kufana na mipango yote iko ya Roho Mtakatifu. Asante kwa kila mmoja ambaye ameshuka mahali hapa, amekuja kufariji. Mpe neno la faraja ama matendo ya kufariji. Baba, ni asante kwa unatenda. Tuko na wageni kutoka mbali, wamekuja kuacha nafsi ya mzee, wacha wakafurahie harusi ya mwisho ya mzee. Hata kesho ibada yake itakuwa ya kufana, itakuwa kwa pamoja, kwa maana Roho ni mmoja. Yesu Baba, naomba nikiamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo.
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandikae mahali pa shaka kamwe, hapo endelea naomba Bwana,
E Bwana
uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipande milima yote, ewe Bwana unipandishe milima yote, ewe Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi uyasikie, e Bwana unipandishe. Bwana
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi matamu tu. Wewe tunaishi Baba, ni wewe tu ambaye nategemea. Watu wapeane makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Oh Yesu uinuliwe. Utukufu kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Hakuna Mungu mwingine ni Yesu nasema. Heshima kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Oh yes. Eleva. Heshima kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. Haleluya. Kwake Bwana.
Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Haya, shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Nataka mabega ya Yesu. Akamabega ka Yesu kaliana. Haya, makofi mazuri yenda pamoja. Nangoja sauti ya makofi yenda. Haya makofi yanaongezeka kuliko hapo. Hiyo makofi si ya Bwana Chifu, ni ya Bwana Yesu. Wamama, tulipatia makofi tu jamani. Hiyo makofi na nangojea tu. Haya, shangwe na Mwambie Yesu yangu. Mwambie Yesu yangu. Moyo wange yangu.
Mulembe lundi, ese nasimile khukhwicha khulila wandase Natwati. Khumasina bananga bari Thomas Wanyonyi, ese omwana wa Fernandes Weyaulo.
Asante.
Na mubarikiwe.
Asante sana, asante.
Bamasika bechile khulila Natwati namukhesia ndi mulembe. Ese mumasina bananga bali Margaret, ndi omukhana wa Maruti.
Asante, asante mai.
Asante, bamasika mulembe. Okheshenakho kumulembe kwa papa kumumalilisi. Asante, ese bali Nato, ese niye omumbo wakari. Wakhayima busa okundi sonyola ta. Natibishe omusale, lundi natibishe omukambisi. Sawa busa nandi bamasika mukhusabile, ekanisa yosi mukhusabile, lukendo lwewe lwanguwe, esuku ikindi khuche khwakanile. Asante.
Asante, asante.
Kwa hivyo Wele abaye chikhabi, mumasina bananga bali Albert Simiyu Weyaulo. Ne ndisa nende likhuwa lilala kala ndinyala nalomakho kidogo khu family. Efamily ya Natwati ndoma ndi pole, pole lukali. Alafu nende ekholo ye Babambo, nende omulebe yesi yesi ohusika kumulambo okwo khumafuki kewe. Kwa hivyo, mukhesindukha lukali ta, khusibala khuno nga nekhumenyile, buli sindu sikholekhananga musibala muno evangeli ibola eli, Wele akusutianga. Nono mukhesindukhila kalio kano tawe, ama ili ne muendelee pamoja. Asante.
Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele.
Amina.
Ese kamasina bananga Anthony Makasi. Ese omumbo, otibila ali wandase na bana base bali bufubi, Bwichanga lakini bwichanga nako. Bola mwera mumwami ne buli sindu silaba sawa sawa. Sikila fwesi nga khola khuri fwe bafubi mala khuli nono libana libawo bola mwakonsulta mwareba bamwenganakani semulakhilwa ta.
Yes.
Asantiko.
Asante, asante.
Thank you, Makasi.
Ne papa wasonga basoleli babili, murro bana basoleli babili. Nono okono iba mutongo mutongo lyata lyebukwe lyebukwe. Esese mumusolo konoyu pende yubona abambo khobambe enywenywe abambo makukaselukho nende obwile nebungasame maye bokosina bebasimana bakhola alekasi nono enywenywe mukhebile balebe ta musimane mubesenwa esabile inafikiri mukhwasi samwene aberitayawo makasitayo naitaila
Asante. Asante. Asante.
Bandu bemukholo khumenyela alala sikila namusalanikha buli mundu nekakewe khababa song'aa ta. Nono ndola ndi ese wandase Fred ali umusale wase sana nga achowa ari ata nembolele efamily abwene awo mala aba khukhamale nenabo. Ne kabali khusikha wandase mala machira mukarikari mbo omundu narera kakewe mubandu bakali bano naba ololekhana mbo aba bukesi bwowo bubwimbi soli nende nini chinafusi chosi chili fulu ta. Nono ndola ndi mubandu wikhalilikha obe busa nga omundu yoyo yesi. Nono ese ndola nse ndaloma kamakali ndume awo ta maruti namata ya.
Asante, asante chairman. Asante sana.
Mimi ni Baba Mkoya, aliyekufa ni babangu. Nataka nishukuru kanisa ambayo imesimamia mkutano huu. Pole sana. Wale wote ambao wamekuja kutuomboleza pamoja, nasema karibu. Na yale yote yametokea, tafadhali tulie pamoja. Nimeona mambo hapa ambayo hayajanipendeza, nasema pole. Wacha tumsindikize baba aende salama. Kumalizia, familia ambao ni ndugu zangu akiwemo Wanyonyi, ongoza wengine tafadhali, uwaweke kwa njia nzuri, uwaelekeze. Sinasimile ndikufana khulita kakhabana luno muchuli kali andi bamukoya abandi balikho banyala becha bakhecha.
Omwana amenya khu atiti ari ali khumbilo, lakini ese bandu baye omulesi wacha papa osikale wa mulisi alonde kamasharti ka papa. Omwana akhatunyaka khukila buli nyanga tawe. Esese samwene omukimwe bali finishe nemikhono sitatu. Asante.
Asante, asante. Twende kwa haraka, wacha tuanze huku.
Afuma lukali lisina lyese balanga bali Matabili Biketi namwe France. Ese mungo muno omwana wange alimo, ne omwana wange nalimo mukhakhukhala ta basakhulu fwesi khulila namwe ekanisa khulila, sekhulalilakho lundi ta.
Yes.
Esese khupila pole babasakwa bali ano, khupila pole babana babasakwa, khupila pole. Ndolelela sayi mungo muno omwana yuno yengene oli mungo muno, Mala olindolelela khuwombani chana bwicha, yani yacha mbo aba Basakwa babili batibile namwe Basakwa mulala. Nono sisindu sili enyo mwabene ekholo kanakana nemumanya muli sisindu syabonekhe muno nga bibilindwa bibili, mala mumanye nga mwabene mukhola ne busa mwaloba khukhola ta. Efwefwe lwibulo lwefwe lulafwa, mala efwefwe sekhwenya lufwe ta, nelundi sendifukilila ta, nafukilila.
Sawa. Asante, asante sana, asante sana. Tukue kwa
Yaya we silosi katamba katiba khale. Yo luno lundi yaya omusakhulu yesi waloma.
unaita grandchildren, wajukuu wache kwa haraka sana.
Nono luno khwaba naba basakirwa Basakwa ta, ese niye.
Asante,
Na nangwa Francis Walela namwe Wanjala. Mungo muno mwa Basakwa nimo kala ese sende kamakali ta, lakini umwana wefwe ayu ali mungo muno.
asante,
Mala mulyo mukhulindila omwana oyo bulayi, sikila sekhuli kamakali tawe, Wele amulinde nako.
asante, asante, asante. Twende kwa haraka tafadhali.
Bamasika mulembe, mulembe lundi Basakwa niye umwana wange poleko nakhaba mulio balamu mulolelele.
Mani. Asante baba.
Asante. Ne liliefwe liliendomile ndi abenya naloma.
Nanga bali George wali khuli Masambu, ese ndi Umumalaka, nechile khulilana Basakwa nende Babambo kwa jumla. Omwana wefwe kayila omwana khwama mungo muno, lwibulo lwefwe luli muno, umukhana bali Matinyi.
Asante.
Asante.
Haya, naita wajukuu. Kama wajukuu hawako, naita.
Kwa majina naitwa Reisi Halai Chebin na mbarikiwe.
Asante sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Lenis Wekesa, ni mjukuu mwenye amefariki.
Sakhulu Natwati nabakhesya nandi mulembe, mulembe mia, mulembe swa, khukhesya ne kumulembe kwa musakhulu Natwati mumbewo. Balebe busale sindu sya maana. Eso chiloyo sha kwanza ali wandase, sha khabili ali mwana historia wase. Ese niye kalekhela history yosi muno khubira khuniye natibishe mwalimu wase wa history, sindu sha kwanza. Nono kala sha khabili we nenya khenya khuloma kamakhuwa kamakali, lakini nekhaloma nenya sa kabili kong'ene, lakini nakhakaribisha Tolbert ichokheshekho libukana lya kuka.
Asante.
Halo, nawasalimia katika jina la Yesu, lakini mjue hata kwa kanisa wanasema nendeni mkahubiri, lakini msisahau nini? Mila zenu.
Amen.
Bukhulu bichalala, sikhulu sikhila kimiandu. Na omukhulu alakho nti alomile abakalomile endakano. Ese namalila abwenawo nabicha icha mwene ngomanyile, lakini khwakholile wase wandase kenda bulayi.
Asante.
Mama ni William Wekesa. Mimi nimekaa hapa na kukaa na nimetembea na kukaa hadi dakika ya mwisho. Amekuwa mgonjwa, tumetembea mahospitali. Kitu cha ningekuwa ni kusema, kukaa ananitambua kama mjukuu wa kwanza kukunywa chai kwa nyumba yake. Nyumba yangu ndio hii hapo. Mimi nimekuja, nimekaa muda mrefu
Tengeneze vizuri, ukuje tukae chini tukule, alafu niko na story tuongee na wewe. Lakini mimi vile nilitoka kwenda kutafuta, kukuja nyumbani.
Nimekaa na huyo kuka, sijaonako akiniambia ati kuka mimi ni mgonjwa, lakini kwa hayo mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Jones Matingi Natwati. Upande mwingine naitwa Jones Matingi Nabusoba. Nabusoba ndiye mume wangu. Yangu ni kumshukuru Mungu kwa uzima ambaye amenipa. Pia na namshukuru Mungu kwa uzima ambaye amepea nyinyi, ndiposa mkakuja kufariji pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Nashukuru Mungu kwa uzima ambaye alipea babangu akaishi hii miaka. Bwana apewe sifa. Hiyo ni sifa kutoka kwa Mungu. Hatujui kama tunaweza fika kwa hiyo miaka ambayo baba yangu amefika. Ni mapenzi yake. Bwana asifiwe. Lingine, nashukuru Mungu kwa kuweka babangu akanizaa na akanilea nikaonekana jinsi nilivyo. Bwana apewe sifa. Mimi nimekaa na baba akiwa mgonjwa, tumekaa na yeye, na kwa hiyo hali yote ninamshukuru Mungu. Babangu alipokuwa akiungua usiku usiku alikuwa anasumbua sana akiniita Jones. Kumwendea ananiambia niachilie niende. Yaani aliona mimi ndio nimemkwamia, angeenda kitambo, lakini mimi nilikuwa nimemkwamia. So alikuwa ananiambia tu niachilie niende. Na nikiingia kindani, mimi nilikuwa tu naimba manyimbo tenzi za rohoni, nikiomba tu kimoyomoyo, nikiambia Mungu. Nilikuwa kitinda mimba kwa miaka 14, ndiposa mama akanifuatisha mtoto mwingine. So nilipooleka hizi vitu mbili zilikuwa zinanisumbua sana. Unajua kuwa msichana peke yako na tena nikitinda mimba, nilisumbuana sana. Maana mume wangu alikuwa akinikombanisha, mimi ninakuja tu hata kama ni usiku. Kufika naita babangu, anafungua mlango anasema ni nini mama, wamekupika? Hapana, wamenikombanisha tu. Lakini baba anakuwa mkali kunirudisha upande huo. Bwana apewe sifa. Kama hangefanya hivyo, mimi singekuwa kwa ndoa. Ninamshukuru sana. Ninashukuru wale wote ambao wamesimama pamoja nasi. Wacha baba yetu asafiri salama. Na baba alipokuwa akienda alituachia tu maneno mawili. Alisema sisi watoto ni wazuri, tena akasema mupendaneni. Watoto wangu wote, wasichana kwa vijana, hata na wajukuu, mupendane. So ningetaka kuambia familia yetu ya kwamba wacha upendo wa baba ukutuunganishe pamoja, tuheshimiane wakubwa kwa wadogo. Madharau madogo madogo hii tuachane nayo, maana baba alisema tupendane na akaenda. Bwana asifiwe. So familia yetu wacha tupendane na Mungu wa uzima akaweze kukubariki. Asante kwa wale wote ambao walikuja wakasimama pamoja nasi. Mungu wa uzima awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana sana. Mahali mliposalimianeni salamu ya baba yangu. Baba alikuwa anapenda kusalimia sana. Kwa majina inaitwa Doris Nafula, ni mtoto namba 8. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Hakika Mungu wetu ambao ametuacha. Wacha tu nichukue fursa hii kuwashukuru wale ambao wamesimama pamoja nasi. Tumekuwa na wakati mgumu tangu baba yetu aake, lakini tunashukuru kwa sababu hatuna uwezo wa kusimamisha aishi. Bwana asifiwe. Mimi ndio nimekuwa hapa na my younger brother, tukikimbia tunaenda Eldoret, tunaenda wapi, akatuahidi kwamba atapona, na sisi imani yetu tukajua kwamba baba yetu mpendwa atapona, lakini yote tunawachia Mungu. Wacha tu nichukue fursa hii, niruhusu tu ni watu ambao wamenifuata kutoka Nairobi, staff ambao wamekuja kwa ajili ya kunifariji, wakakuja tu waseme majina, mjue niko mahali wapi. Can Ian just
Bosi. Mi kwa majina naitwa Ian Mtange, tunafanya na Eric Nairobi. Tumekuja kuwapatia pole kutoka kwa colleagues. Tuko wengi lakini hatungeweza kuja wote, kwa hivyo familia na jamii pokeeni pole. Asante.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Janet, poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Anet, nimeleta rambirambi zangu mzipokee.
chuo. Na nataka tu kuomba msamaha iwapo tumefanya makosa, kwa sababu kila ambacho kilifanyika sio sisi tuliamua. Kwa hivyo kama kulikuwa nani mjinga kati yetu, so wacha tukalilie pamoja na tukaweze kuhimizana. Boma hili wala ambao wanaishi wanalijua vizuri sana, na mtuombee kwa sababu ni ngumu.
Tunawahitaji kwa sababu tulikuwa wanaume watano, mmoja ametuacha, tumebaki wanne. Na sasa vile mnavyotuona bado tuko watatu. Mnaweza jua ni nini kinaweza kuwa kinaendelea. Kwa hivyo Mungu akawabariki. Huyu ndiye aliishi na baba, baba akifariki huyu ndiye alikuwa naye. So wacha tu nimpe mzee ambaye amekufa, Frederick Wesonga Natwati.
Mimi sitakuwa na mambo mengi, ila nitaruhusu tu kanisa niruhusu tu niite tu wenzangu wenye tunakaanga nao wakuja tu walie baba yangu. Napenda kuita Chamani, kama uko karibu, kimbia.
Kala kamulikho banga bali sekaliko mulala ta, akakwile ano omusale wefwe Geoffrey Olumasi. Muno mungo muno bonge papa mungo muno sayi busa walolela asi bindu sebili bilayi nga bifwana ta. Wandase Oluma, maisha kano kali kakefwe fwengene ta, bakali babiriramo. Ate ese ngendo mendi sesi kafana kari papa nono Oluma wandase khubasikari bamakhuwa senindi kumukhono.
Jina tu tafadhali.
Sekang'asia ndaba kamakhuwa kamakali ta, ne khali papa niko kandekhela, akhati niyo kandekhela, mala semanya ndome sina ta, lakini papa akende bulayi kama seba Geoffrey Natwati.
Asante.
Kanisa andalizi na viongozi wengine madhehebu mbalimbali, serikali, jamii na marafiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Ne khachilila ta, bana basenge bamile matunda tafadhali, icha mukhesiakho libukana lyakhocha wenywe na musima niye muli mwiche kwanza.
Kwa haraka tu sana, kama wako mahali simungewefu tu tafadhali, kwa sababu ya muda, alafu
Basi nebasipanga khwicha, mbukula bise bino kwanza khuwelesya papa wange respect malilisi. Loma nandya khubela sina papa nikakhola khusibala khuno kali kamaajabu. Papa abele ali umulimi shupavu sana. Papa niyo onywanga khulabya kamayindi musirekere muno, afwile nende embako mukhono. Papa abe sesabilisya ta, mwene ayenje ne kamani kewe. Kwa hivyo ese muwa respect sikila papa yuno ama khukhusia bulayi, andela bulayi, ne lisikuli kambilakhoyo. Ona sayi emusima sikila kandekhile ne lwibulo paka ata ndasitibana natile bechukhulu. Aba papa sakhola kamaajabu. Kwa hivyo esese lye ndalomaloma khujamii bayaya ne bakoko mwesi, omusakhulu afwile nalila sa likhuwa lye kumulembe. Endalo ya luno yarerere syayumba mbalimbali, lakini nabone Wele emile akari ngalakhilwa. Muno niye abele omusakhulu alelanga. Nono bona omusakhulu wafutara nemusima khukhena ata mala khulela omwana oyo nga abe papa namulelanga. Sendamumalisya sendachela kamakali ta khubela bise. Karibuni.
Haya, nasema tu watu waseme jina, alafu kuna
Majina ni Felix Natwati, huyu ni mjomba na hana maneno. Mungu awabariki.
asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa William Wanyonyi Wepukhulu. Huyu ni mjomba. Wacha niongee kwa tu neno moja. Watoto wa mjomba mmewachwa, jinsi hata mimi sina mama na baba. Jambo ambalo nawaambia kwamba mkae kwa amani, mkae kwa umoja, mpendane. Jambo la pili nataka kusema kwamba mjomba alikuwa ameniahidi ng'ombe, kwa hivyo mshughulikie kama sijafika mahali pale. Sitaki kuleta kisirani tena kwa matanga ya mjomba. Asante.
Bwana
Kristo afuma. Afuma lukali. Bana ba khocha, khocha salimo likhuwa ta. Khomwikhale mala musimane, muambane mube sindu silala, mumanye Kristo niye omundu we kamani, hakuna mwingine, ni yeye tu pekee. Mukae pamoja, msikilizane. Mimi naitwa Janet Wafula, mtoto wa Safi na Simiyu, omukhana wa Mutoro.
Orio muno, orio muno.
Omwami afuma, afuma lukali. Ese mumasina nangwa Grace Ndinyo, nama Emukhweya. Ofwile oyo ali khocha wase olonda mayi. Nono nabamalile nesaya babana ba khocha, muambane mube sindu silala. Mukhelakho enyuma ta. Nono nomala khocha kaba omusakhulu omulayi, ata ese likhula lyase lyosi nenyola enju nama nano nenja munju mwange. Nono khocha sekaba ne kamakhuwa ta, lundi khocha sekabakho omukulumi ta. Nono ata lundi khocha sekanywechanga nekemesya mala buli omundu namanya ali kamelile ta. Nono saya babana ba khocha muambane mala mube sindu silala. Mukhalekalekana, oyo aleka oyo aleka oyu ta. Senya kamakali ta, omwami amulinde nenako.
Umepita, lakini nimeingia saa hii, nilikuwa na jambo kidogo moja ama mbili, alafu tuendelee na program. Sese omumbo ofwile naye papa niye umenyanga Nairobi nende Eric, hata murakhulanga nakakhatiba ne mole Eric wasira khubindu khu WhatsApp wakana khulini nebo khwanja khwichanga. I was one of the contributors. All the niswana kwa David wa number. So nakatravela musilo though mbele kwenda accident khungila Timboroa, but it's good ndokholile. Therefore khubambo efwefwe khwaboneka aliwo though khuli aleyi khu registered. Sese bambo batetea esaba David Wekesa ni wa number 4 esenie karani. We have an account in Cooperative Bank lende condition khukaida. Therefore kwamenye for long, corona yakhurera problem, but nakhe jana khutangasha we discuss with Eric and all the members who are registered. Akhubale nende meeting tarehe 5 kumwezi kwa khataru ekikai mbamanyile omumboli
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dennis, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka tu nichukue nafasi hii nirudishie pole zangu khubambo bosi, ndo maana ndi pole khuti byomusakhulu Fred. Efamily ino khubechanga nabalala, papa ino khukachulanga naye. Na nenye mbukule nafasi ino khusima bawandasi. Na nisyo nenya khuloma niko mubone kosi. Omusasi yesi nasalanga omwana wewe, pawo omusasi ubolelanga omwana ali bomwifwi, bomumesi, namwe khola sindu fulani ta. Namwe sina? Wesi nga muchichanga mumatanati, osomanga oli omwana niye esalile ino, abe omulayi namwe si? Nono omusasi omwana nakonekha, sometimes sisa khubiya basasi ta, sikila ese khabonakho omusasi usomyanga omwana kimima ekyo ta. Nenya endome sindu silala ndi, akhaba namuli bandu 10, mala ewe omukhulu nokundi omutiti, mala khwabona ata omumalilisi alimo kamakesi, nakhumulondakho namwe si? Sekana khukhulondesa khwiwe bali omukhulu, namwe bali simakulu, namwe oli akarikari, nakhakhubona wakala wonaka efamily ta. Sindu siekhenoma nenya khusima wandase Eric, sekhusima lukali, nakhusili mu area muno nakhwokesya papa Wele mala wamulonda sayi usiokoka. Ese abele omundu okwiyubuyu sengendanga naye ta. Se omundu wembelekeu abele sengendanga naye ta. Mala ekhusima sikila wanondakho. Mayi womundu nandi mayi, papa womundu nandi papa, abe semanyile lisina lya papa wasyange ta. Mala khusima papa Wele sikila kakhwosya bembelekeu khubamanyile mala khwabalolelelanga baendeleyanga. Namwe sina? Semubabonanga? Semubabonanga? Bembelekeu sekhwila abundu ta. Ewewe syesaba mwile bana esikuli basome. Omwana wo nasomile kacha esikuli, badala ya khukhumwatila libale nakhumwatila Blue Band. Badala ya khukhumwatila engumi nakhumwatila emattress. Namwe sina? Badala ya khukhumwatila bindu bibi byo nakhwila muhosipitali khusilikha.
Nakhaba ebible eloma eli omusasi kenyekhana babana bewe bamusikhe. Nawatamba bakhusikha soumia. Nono ese ndakamila awo, eli efamily, babana bano babebilile khebalange busa babana ba Papa Robson bakoko bano.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Dorina Fula Khaoya.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Charity Sakwa Khaoya, ambaye amelala ni baba yangu, na nimehuzunika sana kupoteza baba. Alikuwa rafiki yangu na alinionyesha njia, ndiposa niko hapa jinsi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki na dada zangu na ndugu, Mungu awafariji. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bananga bali Khalai Khaoya namanga kya papasi. Omwami Yesu afume, afume lukali. Ese mumasina bananga bali Ndebokhewa Khaoya, omukhana mumbo omuteteya, omukhasi muyundu. Noma nandi pole khumasika, bayaya kala nabelele. Khoche, nenda babangu, nenda, nenda baba. Najua nimehuzunika, ni uchungu kwa sababu ulinipenda hata zaidi ya mtoto wako. Hukunibagua katika hali yoyote, ulisimama nami kila mahali ulinipata, hukusema huyu ni wa ndugu yangu. La, ulinitambua kama mtoto wako. Nenda baba, nenda. Tumekuachilia, nenda, umeteseka, nenda. Tunakuombea Mungu akupokee. Umsalimu babangu Robson David Khaoya, umsalimie shangazi yangu mpendwa Robai Naswa. Kwa heri baba, nenda na mbarikiwe wote.
Asante sana, asante.
Bamasika mulembe mwesi. Ese nimano nikionekana nikiwa na huzuni sana. Sikila kukhu Perita Sakwa nende kuka Wesonga bebula abana sa bataru. Senge Robai Naswa ne family yewe ili anano mala nabone burafu. Alafu Papa Fred Natwati Wesonga karakho, mala wakhataru Mutua, balangana Mutua. Papa wange Robson Khaoya Wesonga. Abele basimana, abele basimana sana. Babana ba papa mwatibisie buli burafu, mala buli burafu sana. Efamily yino abele tofauti mbamo ta. Na nimeshtuka kuona ya kwamba kuna ubaguzi siku ya leo. Ese papa ananganga sali netondo, kabe echwele, kakhupila lusimu ali mayi, ali netondo, ali senyala khumila sindu ta. Nese papa afwa, sesi ndi muhospital. Barusia papa likoloba, ndi muhospital. Bana ba papa, bana ba papa wange mwambane Wanyonyi, khubona oli awo mwana wefwe. Alafu efamily papa wase kalinda omwana ali munju mwomo, mukhamwibilila tawe. Na namururano mwacha, mukhulange, mutuweke pamoja. Jamini mwana wa senge khubone, nabona Grace uli ano, mukhumba alala. Efwefwe papa kacha khuli nembewo, mala mwesi muli nembewo, senge kacha, mukhura alala. Na mukituweka pamoja, nitashukuru. Omanye papa kaumia sana. Kendile papa wange kaumia sana. Nasioni ulio, mala nakhabona orera basikari mungo. Basikari aba babanga chiba chisilingi che khuyeta papa. Papa wange hangeteseka. Andi sekateseka, nakhupila ese lusimu mala omuleme ndi muhospital tawe. Ukhareranga basikari mwana wefwe ta. Kamasika kano khwikombile kachenga kakandi kachichanga. Kakhacha lundi mubambo kecha kebacha tawe. Sendile kamakali tasa.
Khwasimile, asante.
Iye papa, nende babechile khukhulisia nabakhesia. Lisina banelima Khaoya, ese Simakulu, khendile papa wange, khendilekho papa wange, sekhamulilekho lundi ta, kumuse kuno sekhaswenemo lundi ta, khendile sa papa. Balekhwa nibo papa alekhile mayi kabalekha khale, nono sayi mwabele bafubi kamili.
Wesi papa karangira nono sayi nambole nandi wandayo khochokhesye wandayo. Papa niyali mbole oli bana baliyo. Nanyala afungule likulu lino mala akhukhesiekho. Namwe ata akhurumirekho SMS akhubola ali mayi niye ndi bulayi. Papa kama khuumia abele amanyile ali namaye wa papa samanya lisina lindi ta. Ne mungo muno kenyekhana khuwambana khukhabamo chipati chibili ta. Enju ya kukhu yaba sandala. Kukhu abele akhulanganga musala ngaki awo. Ne luno nikembole wele niyola khuyeta. Na jambo moja nataka kuwaambia, ukitenda mema unajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea wewe mwenyewe. Na Mungu wa amani awabariki.
Amen. Naomba tu tuseme
Lakini maziwa nyumbani ilikuwa imeisha. Nikatuma huyo Elijah kwa shilingi 40, akaenda akanunua maziwa hapa na nikamdanganya mzee, hebu poa kidogo. Unajua mtu mwanataka kukufa unamuona tu. Akalala akatoka, hakuniangalia, akaangalia upande huu. Lakini tukaenda wakachukua maziwa. Wakati walikuja na maziwa nikasema atajua ni maziwa ya bucket. Tukapeleka, wakaenda kwa hii nyumba wakaweka kwa kikombe. Akakuja akakunywa hiyo maziwa, mzee alikunywa mara tatu na akaweka chini. Nilifikiria mzee ameanza kukula. Hata wasichana yake wakasema baba kumbe anaweza kula. Nikarudi hapa tena nikanunua maziwa tena masaa 9. Mzee alikataa kukunywa. Alikataa kukunywa kabisa. Nilijua huyu mzee ameenda. Na mzee alikuwa ana complain tumbo yangu ni mbaya. Wacha nikuulize, ukitoka Chwele uende Sirisia, kama barabara ni mbaya, gari itapita? Haiwezi pita. Sasa mzee, barabara ilikuwa mbaya na wangeshughulikia huyu mzee kitambo, miezi ngapi? 3. Miezi 3. Mbona tunakuja tunajifanya sisi ni wazuri, alafu baba yako ni baba yako, msaidie akiwa angali hai. Mungu na awabariki sana.
asante sana. Okay, tunaendelea.
Kuche kumukunda. Bachunganga busa kumukunda kwang'ene, ata bakharusya ata ne chisilingi chimilioni sebarunga kamateni niko balile ta, batime mukunda. Nono mukanakana likhuwa elyelyo.
Asante.
Asante, asante, asante. Wana matanga wote hamjambo. Mama sikabosi mulembe. Mulembe lundi. Bakhaloma balifwe bambo papa nga bafwana khurakhura kumukunda khumunanda ita. Lakini ise kharakho ta mala papa kachekoma. Mimi kwa majina naitwa Herbert Wafula Khaoya. Khaoya ni baba yangu, marehemu alitangulia tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 2016. Na wakati babangu aliweza kufariki nilikuwa na wasiwasi nani atasimama katika hili pengo. Lakini papa kabao kabo mulai kakhwimelenge musibanga hata wandayo so mutu wana acha khukhola harusi papa kecha kamuwana sa mungile ndayi mala khwasima khuli asante. Sasa mwene mwalimu asomianga St. Patrick's Kimukungi Girls, na nimeona marafiki zangu walimu wamesimama pale, naomba tu wakaweze kujongea mbele, watasalimia tu, hawataongea. Karibuni walimu. Then the following day nikakuja hapa. Ambola ali papa sasa hii mumilo nendia sindu sasibirata. Nawe mbukula kijana bali Geoffrey ne papa ne mura khupikipiki na khucha paka mosi bito bali Nzoia Medical Center Chwele na bamusilikha ne mukobosia nami. Nesa bele papa, we usually talk most of the things, but vitu yenye nimeona hapa kwa matanga ya baba yangu, actually they don't represent the views of my dad. My father has been a very peaceful man. Lakini tumekuwa hapa na disagreements, and all those disagreements ni kwa sababu hakuna conflict resolution yenye tumekuwa nayo kwa hizi parties mbili. Na nimeshangaa sana, kila mtu ako na msimamo mgumu sana. Kwanza tu na kanisa zote mbili, Salvation Army to a level that can bring us down. Na mala sabyabeleko bindu bibofu ta, khwabelesa nende misimamo kimirafu, lakini khusaba khuli papa akende bulayi, Akheselekho mwalimu Robson Wesonga namubonayo. Akheselekho wandase mwalimu.
Ama khumenya ano bila omulosi. Malanga nekamenya bila omulosi. Bila omulosi khulimenya libechanga lilume. Mala babana batiti bo Robson Khaoya Wesonga ino babukula majukumu, wakija lazima wakuje wakuone baba yao, wakiongea hata kwa masaa mawili matatu ndio warudi nyumbani. Na alikuwa na complaints. Hata simu alikuwa akilia chakula hakuna. So nyinyi mkisema baba leo, lakini nafurahi kwa sababu hata mimi nikifa watoto wangu watanishughulikia, nitakaa vizuri. Lakini nikiwa sai wamenisahau. Sasa Mulamwah alikuwa amesahaulika. Hata mtoto wake akipita, huyu mnakaa naye Nairobi, anapita nje ya barabara na anaenda kwingine kukaa huko na anasahau baba yake. Akitaka kuona mtoto wake anakimbia. Wacha nione mtu kama ninamuitanga baba yangu, ni baba yangu nacho ni mwenye saa mume wangu. Anakimbia kumtafuta. Akikutana na yeye anamwambia nipate Mombasa kwa mguu. Na sasa hiyo vitu vyote mmefanya ku waste money, you will have use on him. So ese ndi ne babana nomwana okhabele ta papa akhola munafasi nga inayo tawe Mulamwah abele akombile nabana be bamwibilila. Bakhawoya baloma bali papa becha bekhala bakacha nate babene bosi bola mungo muno wakala omusakhulu akhalwa ne batima bacha sibala bacha khuwenja wakala niyo siyile sinulu bebilila papa wabwe na sina mukhekhala mwashughulikila papa wali esesi babase bafu, lakini nilikuwa nikishughulikia wazazi wangu nikitoka kumnasi akiwa mgonjwa. Na ukweli, mkiwa kanisani wafunze walinde wazazi. Mimi wazazi watoto wangu walikuwa mbali mbali, lakini huyu alikuwa Nairobi. Wakipiga mwangalia baba yake, na nyinyi mlikuwa wapi? Sitaki udanganyifu. Na hiyo simu yenye alikuwa akipiga, nasema nani alimnunulia hiyo simu ndiye alikuwa akimpigia. Wili yenye mnasema, tafadhali sema ukweli. Pengine alikuwa mgonjwa, alikuwa anasidiwa. Na ndiye akasema, baba, nikifa msika hapa ama hapa, kwa sababu alikuwa amesidiwa. Mimi nililea mume wangu na nguvu. Watoto pia walinisaidia kuhubirana. Wengi wenu mmekuja tu kugawanya.
Yes.
Kugawanya. Na hatutaki tukawanyike. Tuwe, yani tuwe pamoja.
Asante mai, asante sana.
tuwe pamoja. Asante.
Mubulomani. Emureba semunjiba ta. Wesonga aba emanyire ndi bandu bakali sebamanya Wesonga ta, Wesonga aba mubulomani. Mwalimu niyo khwama khubola wanga kuyo khana bana Robson aba mubulomani. Efamily ino ye bandu balomananga. Now, ese khebulana khwabiranga khungila khuno khucha mutinga ewapukha. Omusakhulu Robson nomulosi we wawa baba nende kamakomosi. Khwachanga khulia kamakomosi. Now, bibindu nibyo mubona bilala nebikholekhana ano bino, sebifwanana nende lulwibulo lwa nani? Lwa Absalom ta. Nenenya khumusaya sindu silala. Okhachichanga kamasika nyoseyele yomundu ta. Kamasika omundu nafwile khuli nende kimilimo kibili namwe kitaru. Kwekhuranga, ochawo niyo Natwati alili afwile, mala okukule, olile nani? Natwati. Nomalile khulila Natwati, olelesya bakhole bariena? Bafwile. Nomalile khulelesya babandu bano, oche osikhe Natwati. Kimilimo kitaru. Okheyika kimilimo kimikali ta. Omundu yani mukhabukula, sisiama khukila nembukula nafasi ino nichana omulosi yuno nakhaloma ta. Mwenya khuoneka libukana. Kamasika kosi kosi nocha kamasika, kimilimo kili ki? Solikho bayetakho ta.
Nono wamanyilekho sekhulakambusyana ta mayi, sekhulakambusyana ta, busilu bwo bwefwe sekhukholanga mwibukana lino ta. Lieno nenya khumubolela busa. Busilu bufwana burio ta. Sekhulakhola bindu bifwana burio ta. Yani lio nenya ekhukanie busa, ekhukanie kabisa. Angane khwimila anano khulisa siama khukila nesaba kumunwa kwicha anano. Esese kumulimo kwase kumubofu nga omwilwachi kuli khuwa.
Lakini kumwima kuli mukari mwewe. Nenya khubona ndi basime ekhulisayile lukoba luno mala Wele akendela bewana befwe bamenye nende kumulembe. Khocha Nation umba babasyo muwambane mala muchile alala lundi usime ekholo yo mumembyako ndi nende bayaya nende mulamwa khebakheshekho ne mukokose.
Kwa Kristo. Ese ndiano nga mulamuwe wataya wa yuno efwe bakhwana khwasalwa mwitsang'una lilala oyuno wa ese mukhwana niye mulo.
Sababu nimekuja kwa hapa kwa ajili ya matanga. Bwana Yesu asifiwe. Mulamwa kafwile, mala kafwi alekhele lusayi enyuma. Bwana apewe sifa. Mala mulamwa esi muno sekaba mukumbo ta undi anene lusayi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nona musimbile babambo khwechila likolo mala mwakhulindile bulayi. Bwana Yesu asifiwe. Khwalile khwanywele mala khanenyo bandu balayi basime. Bwana apewe sifa. Lakini basime khwifwe babula semene mwabebile ta muli khubalanga. Bwana Yesu asifiwe. Sikila bali anano nende lwibulo lwabwe. Semwabile ta muli khubalanga bosi beche balilekho mukhoyo wabwe. Bwana Yesu asifiwe. Ne mulamwa nabele ali omulayi sesi musabila heri njema niyakhacha. Yani buhusiano kakhola nende Wele wewe seno makhacha abundu atakatifu awo ta. Wele niyo khoma niyakhacha. Bwana apewe sifa. Nono kwa hivyo kakhola matendo kakhola kana kali kamalayi kali kakewe. Nokhola kamalayi wikholela wamwe. Nokhola kamabi wikholela wamwe.
Afume, afume lukali. Nenyile Bakristo munyimbilekho khakhembo khano kidogo, khakhembo namba 80. Nemulikho nende olikho ne Bible namwe khatabo akho khosi khosi. Imba lulwimbo olwo basi. Kifuani mwake mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Wange ino kasima kumulembe niye wikhane naye omukhesio. Omwami afume, afume lukali. Ese efumya omusakhulu wange ino bulayi bukhikha ne buleyi. Nese mungo mwange muno sinabiranakho nomusakhulu wange ta. Khumenyile limenya lilayi sana. Ne alala ne babana bange khuli busa sindu silala. Mbakho bulomani namwe sindu syosi syosi sibi ta. Ne oloma ali wakana omusakhulu wase oyo enjala yerile, ese ngemenya nenaye namanya chisa nicho alilangamo. Yesi amanyile chisa nicho aloma ali mulosi echai yayile namwe tawe. Nono esese noma ndindi omundu akhabukula kali wewe mala kayila wokundi ta. Ese nga nendi anano ndindi ndi anano ne babana saba mungo muno. Nemba wakana okhola ndiena nga nekhemunyaka muri nemumonyana. Andi bachowa kweli. Omwana wange bona Elijah Wanyonyi, Joseph na Natwati. Bakha yani ounamo owasalila. Omwami afume, afume lukali. Sekhwichila anano khunyekana ta. Nomanya mbilakho khakhembo akhakho Bakristo. Khambokoe khama khumbokoa kimima nike nama khubona anano musaa 5. Nebone burafu zaidi mumwoyo kwange. Nemala nini nobone burafu obona kumwoyo nini kumwoyo alala ne kumukongo sebikhalikhanga. Nono ese nebone burafu mungo mwase muno semanya bitina namwe sina sina sikila nimurera nyokonyoko mungo muno tawe. Fwesi khube sindu silala. Kakange kakama.
Kwa sababu the most generous person ambaye tunamjua kanisani mwetu is our brother Eric. The most mtu ambaye unaweza enda kwake, mtu ako na huruma kuliko watu wote, is our brother Eric. So wakati unakuja hapo unatupa maneno ambayo hauelewi, It is not okay. Na mimi niliona kwamba ni vizuri nikaweze kutengeneza jina ya ndugu yetu kwa sababu kuna mtu anajaribu kumchafua na hatutaruhusu. Mnapokuwa na mchango hapo, uite Eric, atakuchangia pesa. Unapokuwa na shida atakusaidia. Hakuna mtu ako na huruma na msaada kama yeye. Saa zingine sisi kama kanisa letu tumekuja hapa mara ngapi? Tuko na ndugu yetu Collins. Anapokuja hapa lazima tukaweze kuwa very serious vile nyama inakatwa pale ndio pewa pale, because tukiwaachia hakuna nyinyi kama wageni hamtakula hapa kwa hiyo boma. So lazima wasimamie. Tumechinja ng'ombe wawili hapa jana, walisimamia wa divide mpaka watu wa catering wote wakaweza kupata enough food, otherwise itapotea yote. Alafu nataka kutuambia hapa kwamba Brother Eric ako na shida. I want to tell you you are wrong. Kwa sababu katika jamii hii tumekuja hapa na neno moja, tumekuja kusema kwamba tunataka nuru ya Mungu ikaweze kuingia katika jamii hii. Tunataka siku ingine unapokuja, huyu jamaa ambaye unakuja hapo unakaribishwa tu na harufu ya pombe, mtu anakusalimia anamwambia mbeho. Hiyo tabia ikaweza kuishi katika jamii hii. Na mtu ambaye anaweza kutatua hiyo shida tu ni mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hakuna mwingine. Jamii ambayo imejawa Yesu haiwezi kuwa na mfaraga na mafurugano kama haya. Polisi wanaitwa hapa kwa nini? Kwa sababu amani inakosekana. We want order. Na we thank God kwa sababu Biblia inasema kwamba serikali iko kwa sababu ya kulinda amani. They are there installed by God. Sa unapomuona hapa ni mtu ambaye ameinstalliwa na Mungu kuweza kutusaidia katika hali kama hizi. Bwana asifiwe. So tuko hapa in support of our brother Eric. Tuko hapa in support of this family. Na tungependa kwamba wale.
Hapo kesi inafanyika. Ukisikiliza upande mmoja unafikiria kwamba ule ukweli upande ndio uko na ukweli na ukweli. Wakati unasikiliza upande mwingine na unakuja kugundua ya kwamba mambo ni
Nimekuwa mahali tumetoa mbuzi ama ng'ombe, nasema naambia vijana wachinje, na wakichinja hiyo ng'ombe ama mbuzi hata kuku lazima walipe, vile Isaac amesema.
exactly.
Na they are the same, wanakula hiyo nyama na ndio wameitisha pesa. Hii kitu lazima tupatilike, vijana wale wanakunywa pombe na nikupewa tena kukunywa, watakunywa nayo, watafanyia nini? Haya, kuja nikupee kama ni vitabu na sawa. Ngapi? 1,000. Na ununue vitabu hiyo. Wewe ni mama ukunywi, sawa.
Bala hapa liyo kaluta.
Na usipige kelele tena. Unaona? Sasa wale wametoka Nairobi wanaenda wakisema constituency ya Mheshimiwa Waluke iko na walevi tu. Kanisa. Hey, hey. Hii ni aibu. But MCA alikuja na vitu ya kununulia vijana pombe. Hata siku ingine wakakorofishana na profesa dada yake kwa boma yao. Yeye vijana wa Sirisia ama na Mwela wakilewa, ni Nangulu ndiye amerudisha hiyo vitu ya ulevi kwa vijana. Na ni kitu ambaye ni mbaya, na yeye hata yeye inafaa aokoke, ajue Kristo ni nani, ajue Mungu ni nani. Na nilimwambia hata mimi. Sasa unaona vijana sasa wamepoteza network. Network yao ni pombe. Na nilimwambia vijana usiwapee pombe, hiyo sio kazi ambayo wanatafutia vijana. Tunapeleka constituency mbele, wengine wanakuja wanarudisha nyuma. Pombe itapeleka mtu wapi?
Tunaanza hapo penyewe. Inasema hivi. Na ujumbe wangu siku ya leo ni mwaliko.
Wa kuingia Yerusalemu mpya. Mwaliko wa kuingia Yerusalemu mpya. Tusome. Nitasoma kwenye lugha ya Kiswahili, nitatafsiri kwenye lugha ya Kiswahili lakini imeandikwa kwenye Kiingereza. Kisha nikamuona malaika akitoka mbinguni akiwa na funguo. Just a moment. Samahani. Ufunuo wa Yohana 21 tafadhali. Sio 20. Inasema hivi: kisha nikaiona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya zamani imeondolewa, wala haipo tena, wala bahari haikukuwepo. Nami Yohana nikauona mji mtakatifu, yaani Yerusalemu mpya, coming down, ikiteremka kutoka mbinguni kwa Mungu, imeandaliwa kama bibi harusi kwa ajili ya mume wake. Unakumbuka kuna wimbo huwa tunaimba, na nimeona kijana wa Nilia akicheza keyboard kidogo, yalola likulu liya kandi neliloba liya. Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Alafu anasema hivi, na nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, tazama, hema la Mungu li pamoja na watu, naye ataishi pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye mwenyewe atakuwa nao, naye atakuwa Mungu wao. Mstari wa 4, Bwana Mungu atapanguza machozi yao, wala hawatakuwa na kilio tena. Mauti hayatakuwepo, wala huzuni, wala kulia, wala uchungu, kwa maana vitu vya zamani vyote vimefanya namna gani? Vimeondolewa. Na yeye aketie kwenye kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya mambo yote kuwa mapya. Na akaniambia, andika maneno haya, yaandike maneno haya zote, na mimi nini na nani mwisho. Ninapeana kwa yeyote aliye na kiu maji ya uzima bure. Hivi nchi, nami nitakuwa Mungu kwake, naye atakuwa mwanangu. Wapenzi, baada ya kuishi maisha haya tutaondoka. Tutaondoka vile rafiki yangu NATWATI ameondoka. Na baada ya kuondoka, mbingu mpya itakapokuja na nchi mpya vitakapokuja, yani kila ambacho nataka niwaeleze ni kwamba jua ya kwamba maisha haya unayoyaishi si mwisho. Kukunywa kikombe cha chang'aa si nini? Mwisho. Hatimaye kuna siku ya kuhukumiwa. Hatimaye. Na hiyo siku imejiandaa, iko tayari. Katika mstari wa 8 tunaambiwa juu ya watu ambao hawataweza kuingia ule mji wa mbinguni. Wapenzi, mbinguni ni kama serikali za ulimwengu huu. Mimi Mkenya, na Jumamosi ambayo imepita hii nimesafiri kwenda Uingereza. Nilipokuwa naondoka niende Uingereza, kitu cha kwanza ninahitaji kuwa na nini? Passport. Na passport hainipeleki Uingereza. Kuna kitu kingine lazima Mwingereza awe ameweka ndani ya passport yangu kitaniruhusu kwenda huko. Kinaitwa namna gani? Visa.
Sasa Waingereza wameweka visa yao na picha ya Queen Elizabeth ndani ya passport yangu ya kuniruhusu kwenda Uingereza na kurudi. Wamarekani vivyo hivyo, wa Canada na nchi hizi zingine zote. Nao sikizeni, huwezi hata kama unajua Kiingereza kama cha Queen ukaingia Uingereza kama hauna visa, hauwezi. Vivyo hivyo na mbinguni. Mbinguni hauingii kwa sababu ulikuwa unatoa sadaka. Mbinguni hauingii kwa sababu una kadi inaitwa kadi ya ubatizo. Mbinguni hauingii kwa sababu uko kwa praise team. Mbinguni hauingii kwa sababu wewe ni mama region ama Shangazi district. Mbinguni iko tuna njia, wapendwa, mbinguni iko tuna njia, na hiyo njia mwenyewe alisimama akazungumza, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuenda kwa Baba asipopita njia yangu. Nataka niwasihi wachungaji, marafiki zangu mlio hapa, tusiwapatie dini watu tuwanyime Kristo. Tusiwafanye watu tu tuwapatie kadi za ubatizo na tuwaambie kwamba kwa sababu uko na kadi ya ubatizo wewe ni nani? Mkristo ni uamuzi wa mtu yeye mwenyewe. Ndani ya moyo wake lazima kuwe na siku na saa ambayo wewe mwenyewe uliamua kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wapendwa, wacha niwaambie kitu kingine cha kufurahisha. Hakuna mtenda dhambi ambaye Yesu hawezi kusamehe. Unanielewa? Hakuna mtenda dhambi. Ninasema hivyo kwa sababu wakati mwingine nyinyi wamama huwa mnaimba nyimbo mbaya sana, wanacheza kabisa. Yabana wera mundu, wabana wera mundu, imbeli wa Yesu milembeta. Ai! Hiyo wimbo ni ya shetani. Inapingana na kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Msalabani yote yamekwisha. Paulo aliua ama hakuua? Walipoua Stefano, nguo ziliwekwa miguuni mwa nani? Mwa Paulo. Paulo aliangushwa saa 6 mchana akiwa anaenda kufanya biashara gani? Kuua Wakristo. Yeye Bwana ni mwingi wa rehema. Hakuna mtenda dhambi katikati yetu ambaye hawezi kusamehewa. Maandiko yanasema njooni tusemezane, twende pamoja, njooni tufanye namna gani? Na tutakuwa weupe kama nini? Theluji. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, tena safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa ziwe safi, nguo nyeupe mno,
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Ndugu zangu, hakuna dhambi hata kama mai kama Yesu Kristo, dhambi zako zinaondolewa. Na Bwana anasema ya kwamba kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana atatengeneza, atakutenga wewe na dhambi zako. Na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, mambo yote ya kale yamefanya namna gani? Tazama, yote yamekuwa That's what you need to know.
mapya.
Now, kuna watu na mama hawa ndio wanatakana usikilize sana. Hii sikiliza kabisa, usifanye hivyo upatikane kwa hawa. Mstari wa 8, nani hapo hapo? Huo Ufunuo Yohana 21. Inasema namna gani? I remember mimi wakati nilikuwa naenda kufanya mtihani wa form 4. Nilikuwa naishi kwa nyumba ya makololo. Nyumba yangu ilikuwa ya makololwe. Na manyire kama kololo nisho kanyala kako khola munyanga chefula. Kama sibili. Ne khukhorora khosio. Basi. Mara kumulyango mwalimu George kumulyango abaze nabanene kumulaita. Kane khapati da ngoro khapati kwangala kwikubili abundu nabakhaba khasi.
Khaba khabati ndugu khuli khane khaba khekubili namwe khewaina, lakini siyemanyile khabati akhakho sekhaba complete ta, khaba bakhakhala bari khafwana bakhala mukebe. Nono kumuliango kwasabele nengonile ndugu Moses wima busa ori nolola omukasa khakona sewinana khufungula. Oli busesi buyu umundu warere kamaki kataru amuliango ne lukhafwa ne kamamotole, manye kamamoto 10 cents apangile kamamotole. Nono bali ali khayima khurikhirisia wa masambo. Nese chinyanga echo nabukula khale Yesu. Yesu ali mumoyo. Maandiko inasema namna gani? Bwana ni ngome yangu na nini? Kimbilio langu, nimuogope nani? Na nimuhofu nani? Ule ulimi utapatikana kuwa mkosa, kwa maana wewe ni mcha wa Mungu. In other words, I am perpetually protected. Yes. Yani mimi nimelindwa milele. Yani mbomukhana mubukuswa nabola mundinya wasi. Yani khuti abeza ewe nawe ni syosi. Ne bulosi bwone bikuma byewe nawe ni syosi. Bonanga nawe ubala khane kilo malia mumatere. Ewe nawe. Kitu nilifanya wandugu. Ndugu Wanyonyi. Kitu nilifanya cha ajabu. Ne mala bele namenye sendi changa kholiki poilo tawe. Nabukula kamaki kange ke omukasa nakachemusha abele ndikho nende abe naliakho poilo. Balilya poilo. Nabona nandi mundu sarera poilo kundi ko. Mala sekarera ta. Kabali wamanya khupanga bone mutoka eseli yawo khuparapara yene lubeko chopangekho kakandi sesisuti. Kabali wamanya khurera kamaki. Mala ing'ana mwamenya sa neburi bali omundu khakhuloka. Omundu arera kamaki mukunda ewe bola oli Yesu. Ono omusiru kundi arera ano kamaki ke khumbombelesha bali isendenge. Yesu mutilekho kumoyo lundi arere kakandi inyanga eke. Chawikhala asi mala mayi usinge ofuke busuma mala osabe busa kamakhono mala omeke busa busuma sikola atukhabeka busuma nga maki anga babambo ta babambo babekelanga ematere. Yes. Meka busa busuma sikola ati osaba busa mpaka mukhwawa. Waoka. Waoka. Bamama balianga nala kumoyo kwesungile sana nono musecha osanga nachile nende boda afwana kumama kukundi kwamongela. Ewe lekha busilu bwene obwe wamenya busa ne kumulembe. Musecha wo khachuma ne kumoyo kwesungile.
We magnify your holy name. Thank you, Lord, for every giver in this place. We speak the blessings of the Lord over their lives. Thank you, God, for this family. And I pray that, God, you may grant them strength and grace. We pray that in the name of Jesus, everything, O God Almighty, of the enemy in their lives, in their past, be destroyed in Jesus' name, that they may be established in the righteousness and in the goodness and in the power of God. How I pray that your face will shine upon their countenance every single day of their lives. And from today henceforth, may they, O God Almighty, walk in the glory and in the beauty of the Lord Jesus Christ as from this day henceforth. Thank you, Lord, even as we go to the procession for the burial, we pray and thank you for the grace and the strength you're giving into their hearts. We bless you, we honor you, for in Jesus' name we pray. Amen.
Damu ya.
Laza kwenye majani mabichi, huniongoza kando kando ya vijito vya maji matulivu. Huihuisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Tia mafuta yake juu ya kichwa changu.
Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu wake milele.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini.
Ya thamani sana, mbinguni tuonane milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini.
Wapenzi, hatutaki mkae kama watu msiojua kuwahusu wale wanaolala, ili msije muwe na huzuni kama watu msiokuwa na tumaini. Kwa maana tunaamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Vivyo hivyo wale wanaolala ndani ya Kristo, Mungu atawaleta katika uzima katika yeye. Bwana mwenyewe atakapofunuliwa kutoka mbinguni na sauti kubwa ya malaika, hata malaika mkuu na tarumbeta ya Bwana, wafu waliolala katika Kristo watafufuka kwanza. Kisha sisi tulio hai ambao tumebaki tutabadilishwa na tunyakuliwe na tuwe na Bwana mawinguni, kukutana naye Bwana mawinguni. Kwa hivyo farijianeni kwa maneno haya.
Father, in the name of Jesus, tunakushukuru kwa wema wako, asante, maana mwenda zake siku hii ya leo tunamweka kaburini humu mpaka ile siku ya ufufuo. Asante kwa ajili ya familia na nguvu ambayo umewapa. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Wimbo ule tuonane. Alivyotupenda mbele
kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonana milele. Tuonane
milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie kwa Yesu mbinguni milele.
Tuonane milele, tuonane
bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Mtu mmoja anaweza kusema wafu watafufuka namna gani? Na wakifufuka watakuja na mwili wa aina gani? Mpumbavu wewe! Kile tunachokipanda si kile kitakachoota, ama hakitaota hadi kife. Kile tunachokipanda, hatupandi mwili ambao utatokea. Mwili tukipanda kama ni mwili wa ngano, Ama uwe mwili wa mahindi ama wa mbegu nyingine, lakini Kristo ama Mungu ataupatia mwili huu mwili mwingine kama apendavyo. Miili yote haifanani. Kunao mwili wa wanadamu na kuna mwili ya wanyama, kuna miili ya samaki, kuna miili ya ndege, kuna miili ya kudumu na kuna miili isiyodumu. Utukufu wa mwili usiodumu ni mmoja na utukufu wa mwili unaodumu ni mwingine. Kuna utukufu wa jua, kuna utukufu wa mwezi, kuna utukufu wa nyota. Kila nyota ina utukufu wake. Vivyo hivyo na katika ufufuo wa wafu tunavika mwili ulioharibika. Mwili wa rafiki yangu NATWATI leo hii ni mwili ambao umefanya nini? Umeharibika. Utafufuliwa mwili usioharibika. Leo tunauzika mwili usiokuwa na heshima. Mwili utakaofufuliwa utakuwa mwili wa nini? Wa heshima. Tunauzika mwili ulio
ili tuweze kuweka maisha yetu sawa kwa ajili ya maisha ijayo. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Ule wimbo tuendelee.
Hata sasa hufurahia damu yake mapenzi yale, je, kwake ukifikiria milele.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele. Tuonane bandarini kule.
Na beramu tuikujue, kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele.
Tuonane bandarini. Kazi vizuri ni kuimba. Milele. Tuonane bandarini kule.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema
Sidhani kama itaanguka hiyo kitu, iteremsha iteremsha tu kwa ina.
kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kuna mahali hapa imeshikilia huku, sukuma iende hivi.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni Ni gumu japo tumelipokea.
Kuna Mungu mwingine zaidi ya huyo. Ni yeye awezaye kutenda mambo makubwa, roho